Ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa. Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani? Yaani umekulia kwenye familia ambayo walikuwa wanatukana na matusi, matusi nimesema juzi. Yaani matusi ndio slogan, ndio vitu vya mle ndani. Yaani huwezi kumwambia mtoto leta chumvi na tusi juu, pia na nini, alafu umekulia kwenye mazingira kama hayo. Alafu na wewe unaanza kuwa na maisha ya kujitegemea. Tukutarajie uwe mtoto wa aina gani? Wengine wamelelewa kwenye familia ile single parent. Ya labda mama ndo alimlea mtoto wake. Na mama mwenyewe alikuwa mwingi wa habari. Anabadilisha wanaume warefu, wanaingia leo, kesho anakuja mfupi, kesho kutwa anakuja toro, kesho kuja anakuja Mnyakyusa, kesho Mmasai na singe yake anaingia humo, kesho kutwa Mnyiramba. Yaani katoto kanashuhudia mama anavyobadilisha wanaume. Hivi unategemea kwa katoto kama ni kabinti, unakatarajia kawe katoto ka aina gani? Kwa saa nyingine unasema katoto kamalaya, lakini sio kosa lake, malezi. Yaani kamekulia kwenye mazingira ya umalaya umalaya na kenyewe kakafikiri hii ndio staili ya maisha. Amen. Lakini pamoja na hayo, kuzaliwa kwenye familia ambayo haiko sawa sio sasa advantage kwako. No, una uwezo wa kuitengeneza familia ya kwako ikawa mpya. Ndio maana tunaleta mafundisho haya ili kubadilisha maisha yako. Ni kweli kwenye mazingira uliyozaliwa yalikuwa ya kishirikina shirikina. Ndio unakuta katoto kadogo kamezaliwa kanafundisha ushirikina kakiwa katoto. Yaani katoto tu kachanga kamewekwa hirizi moja mkononi, hirizi shingoni, hirizi sio. Ukikaangalia ni kaganga typical. Kaganga kabisa. Yaani kako pale kamefungiwa moja liko shingoni linaning'inia, kamefungiwa lingine hapa kwenye nani, kamefungiwa lingine kiunoni, nyingine iko miguuni. Yaani kikanyenyua katoto, yaani utafikiri kacheza ngoma za kienyeji. Yaani kashirikina kabisa. Na hirizi ni mapepo. Ukienda kwa mganga, yule mganga wa kweli, achana na hao waganga matapeli. Mganga wa kweli maana yake ana vimapepo vyake, anavifunga kwenye hirizi na kufungia pepo ili likawe linazuia tu pepo twingine. Sasa likija pepo kubwa zaidi ndio unaumia zaidi, kwa sababu mapepo yanaanza kugombana. Kwa hiyo unakuta katoto kadogo kamefungiwa pepo kiunoni, pepo shingoni, pepo wapi. Unakatarajia katoto kawe katoto ka aina gani? Ndio maana na wewe mpaka leo mawazo yako ya kishirikina shirikina tu. Ya kishirikina shirikina. Huwezi kuuza duka, umeweka vibuyu. Huwezi kufanya hiki, umeweka nini. Nyumbani kwako mazindiko kwenye dari, mazindiko kwenye vitanda, mazindiko kwenye mito, mazindiko si kwenye nini. Yaani nyumba imekaa kichawi chawi hivi. Nyumba yako. Kwa sababu gani? Mazingira uliokulia yalikuwa ya kishirikina. Umefaulu kwenda sekondari, mama alikupa hirizi. Watakoroga mwanangu, watakoroga. Jamani, form 1 hirizi. Hasa ulipokwenda chuo kikuu ndio wakakupa kubwa zaidi. Kwa ndio maana pamoja na usomi wako wote unatembea na mahirizi, hata hapa unayo. Au leo tufanye msako. Kuna watu watawahi kabla ya muda wa semina. Wanakimbiza power bank. Anatembea na power bank yake, kahirizi kako hapo kanani, na anaimba kabisa, Bwana mulinzi wangu. Ndio maana siku moja nikasema kama malaika wangekuwa wanashuka kwenye ibada physically kabisa, kuna watu wangekula mikongoto kanisani. Yaani unaimba mulinzi wangu wakati unahisi ko mlinzi wako, wakati unahirizi ziko hapo. Lakini wengine maisha hayo sio ya kwako, malezi. Ulianza kupelekwa kwa waganga ukiwa kadogo, ulianza kufungiwa na nini ukiwa kadogo. Wengine hata hivi naongea hapa una machale mwilini, yani mgongoni utafikiri zebra. Utafikiri zebra ya pale nani wapi pale barabarani pale, kwamba kivuko cha watu, yani hapa mgongoni utafikiri zebra wamechanja.
Amechanja. Ashukuriwe Mungu, hizi nguo zina kazi nyingi. Mwangalie jirani yako, maana wenye zebra wanajulikana tu kama huyo ana zebra. Kwa hiyo amechanjwa chanjwa, kachanjwa chanjwa, kawekewa hayo makorokoro. Mapepo mengi tunayopambana nayo kukemea mizimu mingi. Walio na mizimu, mizimu sio ya kwao, walikabidhiwa na wazazi wao bila wao kujua. Wazazi walimkabidhi mtoto kwa mapepo, kitovu kimetoka, wanasema hiki lazima kiende kule, wanaenda kukisemea, wanamkabidhi, wana. Ukienda familia zingine ndio kabisa hata majina wanayotoa kwa watoto wao wanamtafuta ndugu yao mmoja wa zamani, wanasema tulifufue jina lake. Sasa mjitu lenyewe lilikuwa limalaya, lilikuwa lijambazi, lilikuwa, alafu wanakupa wewe. Amen. Unaitwa nani? Hilo jina ulipewa kutoka wapi? Unajikuta umepewa jina la shangazi ambaye alikuwa hatulii na wanaume. Anaolewa huyu anatoka, anaolewa anatoka, wanakupa na wewe. Umeona na wewe shughuli ilivyoanza, yule wa kwanza mmeshindwana, uko na huyu naye mguu mmoja ndani mwingine nje, hujui hata kinachoendelea ni nini. Yaani kuna connection ya yule shangazi tu tabia twake alikuwa haheshimu wanaume, na wewe unasimama mbele ya mwanaume. Yaani lile roho limekaa ndani yako, unamwendea mpaka mwanaume mwilini, nipige, nipige. Wanafikiri roho ni ya kwako, kumbe ni roho ya ukatili kutoka kwa shangazi. Ndio maana mpaka leo umekuwa kama mama kakorofi. Ukianza kuongea na mume wako mpaka naongeza sauti ya TV. Hamna, nisikilize. Anaenda kwenda kulala. Unalala, unalala. Kuna tumama majanga, ni vile wanaume huwa hatuwezi kusema. Ni vile wanaume tumeamua kufa na tai shingoni, kwa sababu hatukienda kushitaki, unashitakije? Unaendaje mwanaume polisi kwamba polisi, nina shida. Shida gani? Mke wangu, amefanyaje? Ananinyanyasa. Hivyo mwanaume utaenda kweli? Tena mwanaume wenyewe wa Arusha. Yaani Masai akashitaki kwamba yeyo. Mwarusha kabisa kashitaki Meru. Kwa unakuta kamama kana kunyanyasa lakini unajikaza tu. Ndio maana kuna wanaume wanakimbia familia, sio kwamba wanapenda. Yaani anajiona hii sio ndoa tena, ni kisongo, gereza la kisongo hili. Bora mimi basi ni wahi, unasikia naenda Dar kutafuta maisha, naenda Monduli si kutafuta nini, naenda sijui Singida kutafuta. Hamuna, anakimbia mdomo wa kamama haka kakorofi, na kenyewe ukorofi kamilifi maroho ya kutoka kwa shangazi. Amen. Sione wanawake hawa wakati mwingine wapole, abe. Ukafikiri wengi wana pretend maisha wanayoishi na waume zao nyumbani ni shida, tabu. Kuna wanaume wameacha hata kusali. Anasema kama nasali kanisa na kusali mke wangu huyu anayeninyanyasa, bora nikaage nyumbani tu. Mama, haleluya. Mbona hapo hamshangilii? Wanaume ndio wamechuna, wanasema ya endelea hapo hapo. Wanatusumbua hawa, koma nao. Wanatupa tabu kweli wa mama hawa, wabishi kweli. Kwa hiyo nilichotaka kusema, wakati mwingine malezi tulikokulia yametufanya tuwe hivi tulivyo sasa. Wewe imagine unazaliwa kwenye familia ya baba mlevi, mama mlevi, unaponaje kuwa mlevi? Mama narudi amelewa mbwi, baba narudi amelewa mbwi, halafu wanawauliza maswali, mlichemsha maharage, shauri yenu. Wao walishakula mikongoro huko, wameshakula misupu, wanarudi nyumbani. Tutoto tumelala njaa. Ulevi umewakamata, alafu wewe ndio umezaliwa kwenye hiyo familia. Wanakutuma kanunue pombe na wewe njiani unajaribiwa kuona kama ina ladha ya namna gani. Wanakutuma uende uwashe sigara. Hasa unaiwashaje bila kuvuta kidogo? Yaani kuna vitu vingi ambavyo yani umefika mahali kwenye hiyo familia Wamekuharibu mpaka umekuwa mtu wa ajabu. Sasa unaianza familia yako ukiwa na misingi mibovu kutoka kwenye familia ulikokulia. Na nilisema siku moja kule Hai, ukihubiri kanda hii, kama kuna dhambi hawataki uitaje ni ulevi. Alikuwa anafundisha vizuri, ameanza haya sasa. Haya nayo yana shida gani? Yaani katika watu ambao hawataki. Alafu sasa bahati sasa sijui nzuri au mbaya, hao hao wanampenda Mungu hao. Kwa hiyo kanisani hawakosi, wanajaa, lakini jioni haya makabila mangapi? Matatu. Nimetaja mtu, msianze kunisaidia. Wanapenda sana pombe. Na ndio maana kwenye makanisa hayo yaliyo kwenye makabila haya matatu, ukitaka upendwe usiguse pombe. Hubiri tu mambo mengine, watu wa Bwana, tuishi kwa maadili. Wazo lile pombe likija lipige chenga. Yaani likija kemea pombe, achana na hilo. Hapo ndio utakaa kwenye hizo sharika kwa amani. Ndio nasikia mchungaji wangu namuelewa yule, namuelewa. Ukitaka usieleweke, kemea ulevi. Lakini ukikemea ulevi wanasema huyu kwani Biblia imekataza? Haya, Biblia imefanyaje? Haya, tuachane na Biblia. Wewe mwenyewe dhamiri yako inasemaje? Niliwahi kuwauliza maswali moja ya ufahamu, hakuna aliyenijibu. Nikasema kama pombe ni halali kabisa, kwa nini? Kwa nini mnapokunywa chai mnaiombea, mnapokunywa juisi mnaombea, maziwa mnaombea, ugali mnaombea. Kwa nini kwenye pombe hakuna maombi? Kwa nini mnapotaka kunywa msiseme Bwana Yesu bariki hii pombe ishuke salama, nisilewe sana, hata nikilewa niwe na akili? Kwa nini hiyo haina maombi? Dhamiri. Na kuna miezi tunakuwa na sadaka ya mavuno. Uliwahi kuona kuna kanisa lolote waliwahi kupokea kreti za bia kwenye mavuno? Kwa nini hamleti mavuno? Maana kama ni Mungu aliyekupa hicho kigrosari, sio baa yako, kwa nini usilete sehemu ya mavuno ya kazi yako, ulete hapa kreti za pombe zipigwe munada? Si walevi wamo, walevi wanaokuunga mkono kule, si wamo na kanisani, watapanda bei. Mbona hamleti? Nani aliyewakataza msilete? Maziwa yanakuja, kreti za soda zinakuja, vitenge vinakuja, ndizi, mapapai, mananasi. Mbona hatuzioni hizo? Alafu mkienda kwenye harusi, mchungaji akija mnamharakisha harakisha. Mwanzoni mnapanga juisi nini mara kwenye meza. Ndio nasikia tumkaribisha baba mchungaji atufungulie kwa maombi. Tunajua wachungaji wako bize, wana mambo mengi, atufungulie. Waombe, si ndio pastor? Unafika pale ukiomba, baba bariki vyakula nini, amen. Kabla hata hujala chakula, mchungaji una kazi nyingi, tumekufungia take away. Maana una mambo mengi, kuna gari liko nje, linakurudisha nyumbani. Mnanikimbizia wapi? Wanajua hawawezi kuleta ukiwepo. Kwa hiyo wanasubiri ukiondoka tu umekunja kakona, vimeanza kuletwa kwenye meza sasa. Zinaanza kuletwa mle na furashi iliyokuwa inaimba huyo ni wako huyo, zinatolewa zinaletwa sasa zile za yo mashavu kama maandazi yoga nda. Yaani tayari harusi inakuwa ya kipagani, inageuka ghafla ni ya kipagani kabisa, manyimbo ya ajabu. Wanaanza kuserereka hapo mangororo, sijui mavitu gani, yo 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 yo. Yaani mle ndani, yani ya kipagani kabisa. Alafu ndani ya miezi michache mnakuja, mchungaji niombee, ndoa yangu inanisumbua, shetani amenionea. Yani ndani ya muda mfupi tu ndoa sijafurahia. Utafurahiaje? Tulikubarikia kanisani, umeenda kuiroga kwenye ukumbi. Ukumbi nimerogwa kabisa. Tena walivyo Utani ma MC utafikiri na wenyewe maajenti wa kuzimu. Utasikia weka ule wimbo wa sijui nani yule mwanamuziki nani. Ehe, wanandoa wa maharusi. Haya, cheza mayeno hapa. Unakuta wako pale wanakatika pale. Anasema hii ndio ya kwenu hii, amuoi mara mbili. Hii ndio siku ndio wakati wa kucheza, usiharibu nani video, usiharibu. Kwa unakuta mama anakata hapo, baba naye anakata hapo. Wamekuwa wapagani kabisa. Alafu tukihubiri tunaambiwa washamba. Haya wastaarabu endeleeni. Sasa msitusumbue tena kwamba oh, ndoa yangu inanisumbua. Yaani mchungaji mambo. Wakati mnaenda kuiroga huko. Unajua mchungaji, ndoa sio yangu mwenyewe. Ni ya pande zote. Kwenye kabila langu wapo wapagani, wapo Wakristo. Kwa hiyo wote lazima wafurahie. Kwa hiyo vyote vitakuwepo. Mabia, manini, maana ni mchanganyiko. Alafu tukikuita wewe wa kuzimu nakataa. Wakati wewe mwenyewe umeshasema ndoa yako ya mchanganyiko. Ukafika kanisani unaanza kuimba pambio. Michanganyo, michanganyo, Bwana Yesu anakataa. Kwa hiyo michanganyo Bwana Yesu anakataa, ila kwenye harusi yenu michanganyo inakubalika. Kwa nini ndoa za Kikristo zisibaki ziwe na muonekano wa Kikristo ili hata wapagani waseme hii ni ya Mkristo, hii ni ya mpagani? Siku hizi hazijulikani za Mkristo ni zipi, za mpagani ni zipi. Tumejichanganya. Alafu ndio wanaamkia kanisani unaimba antiphon nakuta mtu baba baba. Yaani unaimba huko anacheua. Unamwambia mzee, leo zamu yako. Leo siko vizuri, siko vizuri. Naomba muendelee kidogo, maana nasikia usingizi, siko vizuri. Unajua ni aibu. Unakuta mpaka mzee wa kanisa mlevi, mzee wa kanisa kabisa, mzee cha pombe. Ha? Unajua ni aibu. Najua mnachukia nachoongea, lakini uzuri mliniita wenyewe, sikuandika barua. Mliniita wenyewe, mlisema nije, na mnanijua mimi ni mzee wa nondo, mzee wa kutaka kanisa linyoke. Ndio mchungaji, utanisamehe mwenzangu, na kahekima kidogo una select maneno. Mimi hekima ilipotea. Amen. Hallelujah. Kwa tungetamani kuona familia zetu zinatunza ushuhuda, lakini ushuhuda umepotea. Maharusi ya kipagani. Lakini hata hiyo ni kama kuwaonea, kwa sababu hata hawa wanaharusi wenyewe bora wajielewe tu, kwa sababu wengi walianza kabla hata hawajafunga ndoa, walishajifungisha. Yaani mchumba anaenda kwa mchumba, anafua nguo, anampikia, namaanisha ana. Hawajaoana bado, lakini ana. Alafu wanafika mahali paka wanakuja kufunga ndoa. Wengine mchungaji ana kitoto kabisa tumboni. Mchungaji unasema alichokiunganisha Mungu, na kitoto kule ndani kinasema kiko kule ndani kinacheza harusi ya wazazi wake. Tunasema alichokiunganisha Mungu, moyoni wanasema mchungaji ulichelewa, tulishajiunganisha tayari. Sasa kama ndoa imeanza na uzinzi namna hiyo, hivi mnategemea hiyo familia itakuwaje? Alafu leo unatafuta mchawi. Unatafuta kwa nini ndoa yangu haina amani? Kwa nini familia yangu hatuna amani? Mlianzaje? Foundation ya familia yenu ni nini? Siku hizi ni wachache sana ambao wanaanza maisha bila dhambi ya uzinzi. Ni wachache. Na nikisema ni wachache, kuna wengine hapo unasema ni kweli mchungaji, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianza na uzinzi. Yaani hapa ningesema wote mlioanza na uzinzi mnyoshe mikono, usiponyosha unakufa. Mtabaki wangapi?
Bora niachane na hilo swali tu. Ni wachache sana ambao wanatunza uchumba wao, wanajiheshimu mpaka wanafunga ndoa, mpaka wanaenda hanimuni. Ni wachache. Miaka hii dunia imeharibika. Ukristo umepotea. Yaani sasa hivi wale tuliokuwa tunawaita wapagani ndio Wakristo kanisani. Tofauti haipo. Ile hofu ya Mungu imeondoka. Imeondoka kabisa. Yaani